Timamu. Tunafundisha nini kizazi hiki? Ni kwa sababu ya yule mama kahaba, watu wamekataa kweli ya Bwana, watu wamefuata mitindo ya dunia. Ni wakati wa kutubu na kumrudia Bwana. Tubuni jioni leo, Yesu anawaita tena. Iko njia moja tu ya uzima, ni YESU KRISTO. Dini ziko nyingi sana, lakini lengo lake ni kukusanya sadaka yako na kukuacha na dhambi zako. Yuko Yesu anayekuita jioni leo. Yeye angalii wingi wa dhambi zako, angalii makosa yako, angalii wingi wa uovu wako. Ana uwezo wa kukusamehe bure, hahitaji pesa yako, hahitaji kitu chochote kutoka kwako. Yeye ni Mungu aliyejaa rehema, yeye ni Mungu aliyejaa upendo, yeye ni Mungu aliyejaa neema. Ukija kwake unapata rehema bure, ukija kwake unapata kusamehewa bure, ukija kwake unapata ondolewa dhambi bure. Tazama, mitume wamegeuza injili kama biashara. Mitume wamegeuza injili kama biashara. Unauziwa maji ukiwa na akili timamu. Mitume wamegeuza injili kwa biashara. Ni nani awaonye? Ni nani awaambie kweli? Tubuni basi jioni leo, tubuni mrudie Bwana. Ewe kijana unanisikia jioni leo, unaishi na mtu ambaye sio mke wako, lakini unajua moyoni mwako sio mke wako, lakini bado unaishi naye. Ni wakati wa kutubu, kwa sababu yule mama kahaba ndiye aliyekufanya uwe hivyo. Nataka niseme na wewe mkazi wa mji huu, Yesu anakupenda sana, hataki upotee. Yesu alikufia msalabani, hataki upotee, hataki upotee Yesu, hataki upotee Yesu, hataki upotee Yesu, hataki upotee Yesu, hataki upotee. Biblia inasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee. Yesu hapendi upotee. Yesu hapendi upotee. Yesu hapendi upotee. Yesu hapendi upotee. Tubuni jioni leo wakati mngali hai. Tubuni jioni leo wakati mngali hai, kwa sababu zinakuja nyakati ambazo hautaweza kutubu. Mtu unayesikia sauti hii, nataka nikueleze kwa kina habari za huyu mama kahaba. Naomba nisikize tu vizuri. Huyu mama kahaba ndiye alianzisha mapambo. Mama, umeumbwa vizuri, lakini unaenda kujibusi, unachoma sindano ili mashape yabadilike. Ni kwa sababu ya mama kahaba huyu. Mama umeumbwa vizuri, unaenda unaweka na urembo wa kucha bandia, unaweka na kope bandia, unaweka na nywele bandia, unavaa na sketi fupi ambayo huwezi hata kuinama, ni aibu. Ni kwa sababu ya huyu mama kahaba aliyeanzisha ukahaba ndani ya dunia. Lakini ni nani amwambie watu haya kwamba yanatoka kwa shetani? Nani awakumbusha watu ya kwamba haya yanatoka kwa shetani? Maana wengi wanaogopa washirika kuondoka, wengi wanaogopa kupunguza sadaka, wengi wanaogopa kuchekwa na kusiakiwa. Lakini walitokea mitume na manabii wakianena kwa muda mrefu, walioyasikia waliponywa na kuokolewa, lakini waliopuuzia jehanamu ya moto iliwakuta. Nataka uepushe roho yako na jehanamu ya moto. Jioni ya leo ni wakati wa kutubu. Mama, unaenda kanisani kama unaenda baa, nenda umevaa suruali, kwani unaenda kumwabudu Mungu gani? Unaenda kanisani umevaa kimini, hata ni aibu kukaa, ni aibu kukaa. Binti, unamwabudu Mungu gani? Sio Mungu mtakatifu. Mungu aabudiwi kwa namna hiyo. Watu wa kale walikuwa wanaogopa kwenda hekaluni, wanajitakasa wakiwa nje. Walikuwa mpaka wananawa miguu yao wasio wachafu, wananawa mpaka uso wao, wanajitakasa waingie hekaluni. Lakini leo naenda ovyo ovyo tu kanisani. Sio makanisa hayo, hayo ni masinagogi ya Shetani. Bali kanisa la kweli lazima mtu awe na adabu, lazima mtu awe jiheshimu, maana kanisa ndio sehemu ya kutengeneza maadili yaliyo bora. Kanisa ndio sehemu ya kujifunza utakatifu, watu wakiwaona ninyi waweze kujifunza kwenu. Lakini kanisa limepotoka kwa sababu ya yule mama kahaba. Lakini jioni ya leo nataka niwakumbushe watu wa Bwana, YESU KRISTO anarudi tena. Tubuni basi jioni ya leo naposikia sauti hii, tubuni mweze kumrudia Bwana jioni ya leo.
Ni kweli yule mama kahaba ndo alianzisha pombe duniani. Yule kahaba mama ndo alianzisha nyimbo za kusifia mapenzi. Yule mama kahaba. Na unaenda kanisani vizuri na umeweka nyimbo za mapenzi kwenye simu yako. Nataka nikwambie unamwabudu Mungu ambaye sio Mungu wa kweli. Haiwezekani ukachangamana na vitu vya dunia na ukampendeza Mungu. Haiwezekani. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kutubu na kumrudia Bwana. Tubuni basi jioni ya leo, unaposikia sauti hii, tubuni. Njia ni moja tu ya kwenda uzima wa milele, YESU KRISTO. Tubuni jioni ya leo, Yesu anawaita tena. Nataka nihitimishe kwa maneno machache ya kwamba mwanadamu amepewa muda wa kuishi mara moja tu, na baada ya kufa ni hukumu. Wenda Mungu amenituma kwa makusudi maalum kwa ajili yako tu, kwa sababu amekuona kabla hujafa kukumbushe, kwa sababu Mungu hapendi mwenye dhambi afe katika dhambi zake, bali afikirie toba. Binti ambaye hujaolewa, usitembee na vijana ovyo ovyo, jitunze, utapata mume. Kijana ambaye hujaoa, jitunze, utapata mke. Leo magonjwa ya zinaa yameongezeka sababu watu wanazini ovyo ovyo kama wanyama, lakini kuna magonjwa ya kuwepo enzi sababu zetu.